Mtazamaji, ni wakati ni msimu wa mvua, basi tuko katika eneo hili la Chokaa, na jinsi ambavyo unavyoona basi maji yameweza kufunika. Hii ilikuwa njia yenye ambayo watu wamekuwa wakipita wakielekea majumbani mwao. Jinsi ambavyo unavyoona basi kuna watu wenye ambao wameweza kukwama katika eneo hili, basi hawezi wakavuka mto huu wenye ambao unaweza kuwa unaona hapa, mpenzi mtazamaji. Itakuwa bora zaidi iwapo basi mvua imeweza kukunyesha mahali fulani, usije ukaenda kwa vile basi haujui jinsi ambavyo mvua itaweza kuwa. Kumbuka basi katika kaunti ya Nairobi basi kuna baadhi ya watu wenye ambao wameweza kusombwa, vile vile basi kuna watu wenye ambao mali yao imeweza kwenda na maji. Itakuwa vizuri basi iwapo basi unataka kusafiri na ni lazima ungoje mvua inyeshe, na itakuwa vizuri usije ukasafiri wakati wa usiku, kwa vile basi hauwezi kujua chenye ambacho utakumbana nacho. Ni katika mto huu unaojulikana kama vile katika eneo la Chokaa, vile basi sijaambiwa vile ambavyo unaitwa, lakini ni katika eneo hili la Chokaa. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa AFANICK. Tutazidi kukupa taarifa zaidi kuhusu mvua, lakini usije ukasafiri, usije ukakaa mahali penye ambapo kunanyesha, kwa vile basi kuna baadhi ya watu wenye ambao wameweza kuchukuliwa na maji, nyumba zimeweza kuchukuliwa, vitu vingi vimeweza kusombwa na maji. Bila shaka basi si lazima ukaweze kusafiri.